Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ushindi kwetu ulikuwa na maana kubwa sana, na ndio maana tumekuja kwa wingi Simba kutoa support kwa wachezaji wetu, kwa sababu licha tu ya ushindi, lakini tumejua leo tukipata matokeo mazuri tunaongoza ligi NBC. Hakuna kitu kizuri timu kubwa kama Simba yenye mashabiki wengi, yenye mafans wengi, kuona ambavyo timu inakwenda kuongoza ligi. Kwa hiyo kwetu ushindi ulikuwa na maana sana. Tunawapongeza sana wachezaji wetu kwa namna ambavyo walivyojitoa jasho na damu. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwapa pumzi nzuri kwa kuweza kupambana na kuweza kupata. Imekuwa jambo zuri sana, lakini pia nimpongeze Ladack Chasambi, ameonyesha ukubwa wake. Naamini waandishi imekuwa mashahidi, amepita katika kipindi kigumu sana siku tatu hizi. Sikutarajia kwamba saikolojia yake inaweza karudi akawa sawa sawa kuipambania timu, lakini leo umeona namna ambavyo mwalimu amempa nafasi, namna ambavyo performance alivyopambana na mwisho wa siku amekuja kufunga hata goli katika mechi leo. Hii inaonyesha namna ambavyo Chasambi amekuwa kiakili na pia imeonyesha namna ambavyo tuna technical bench iliyokuwa bora sana, kwa sababu naamini baada ya ile tukio walikaa naye chini, walizungumza naye, walimrejesha katika mstari na leo amepewa nafasi, amepambana. Kwa hiyo kikubwa ni jambo la kumpongeza Chasambi kuona namna ambavyo anaipambania timu bora, kuona namna ambavyo mchezaji wetu anazungumziwa muda mrefu hajafunga na kwenda kufunga. Lakini mimi niliamini uwezo wa Mpanzu, muda tuna wakati, muda wote atakuja kufunga. Lakini kubwa nimpongeze kwake Mpanzu, si kwa kufunga tu, amekuwa mmoja wa wachezaji ambao wana mchango mkubwa na msaada mkubwa wa Simba kupata matokeo mazuri. Unajua waandishi, kuna muda mwingine nauliza maswali ya kushangaza sana. Kwa nini leo mnashikilia tu Mpanzu kafunga? Moja uwepo katika wachezaji 11 ni kwenda kusaidia timu kupata matokeo. Leo huwezi kuzungumzia matokeo ya Simba katika mechi hizi mzunguko wa pili au mzunguko wa kwanza mwishoni toka tumsajili Elie Mpanzu, matokeo ya Simba lazima uzungumzie mchango wa Elie Mpanzu ulikuwa mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini ile umoja uliokuwa katika Simba ndani ya wachezaji, upambanaji wao unakwenda kuongeza, kila mchezaji anapambana ili kuhakikisha timu inapata nini? Inapata matokeo. Kwa hiyo mimi naamini kufunga kwake sisi tumefarajika, lakini pia kuona namna ambavyo anasaidia timu na timu kupata.